Wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV Blessed Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Asante sana na shukran sana asubuhi ya leo Jumapili. Karibu tena katika Amka na Tumsifu Mungu. Hii ni Star TV na tuko hapa mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, saa 1 na dakika 39. Zimeondoka takriban dakika 9, lakini hakuna kilichoharibika. Niseme karibuni sana popote ulipo. Najua wapo watu safarini, wengine wako nyumbani, wengine wanaelekea makanisani, wengine wanatazama kupitia mitandao ambako tuko live pia kwenye YouTube account ya Habari Star TV na Facebook pia tuko live kote huko, lakini pia tuko live kwenye account ya Amka na Tumsifu Mungu kote huko natupata pia, na kwenye app ya Star TV unaweza kutupata pia kwenye Facebook, Instagram, kote huko tumefanikiwa kuwa live matangazo haya ya asubuhi. Na tulishatangaza kwamba leo tunataka kutazama nguvu ya kusudi la Mungu. Moja kati ya mjadala ambao pia nimevutiwa nao kwa kiwango cha kutosha, kujua nguvu ya kusudi la Mungu. Sasa linaweza ikawa ni kusudi, nguvu ya kusudi la Mungu kwa huyo mwanadamu, au maana yake nini? Kwanza utapata tafsiri ya ujumla. Na kulitazama hili nishawahi kuambia kabisa, mimi nimekuwa navutiwa si kwa sababu yeye ni mchungaji lakini si kwa sababu yeye pia huonekana kwenye majukwaa mbalimbali. Mimi navutiwa zaidi na ujasiri na namna ambavyo amekuwa akisukuma jamii kwa ujumla kuhusiana na mambo mbalimbali. Tumemwona katika makongamano akialikwa na kutoa masomo mbalimbali, lakini pia nimeshuhudia mara nyingi akiwa kanisani huko akijaribu kusukuma ajenda kubwa zinazohusu maisha ya watu. Sasa hili ni moja kati ya jambo ambalo pia binafsi huwa anamaliza bando zangu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii. Ni mchungaji Suzanne BG Malisa, tuko naye hapa asubuhi ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Amina, nashukuru sana pia.
Wakati itabidi uje unilipe bando zangu. Mimi nateseka sana kuwa na kupeluzi huko naangalia matukio unayoyafanya huko. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefarijika ku host tena asubuhi ya leo.
Amina.
Ni mara yangu ya pili, nafarijika.
Amina.
Nitakushawishi nikulete pia kwenye The Big Agenda, kwenye yale zile mada nyingine zile za
Kwenye Amina, amina.
Asante sana. Ni kabla tujaanza, ningependa tujikabidhi kwa Mungu kidogo kwa maombi, kisha tutajikita katika mjadala wetu. Karibu sana.
Asante sana. Basi popote pale unapotazama kwa njia ya Star TV Television, naomba basi tumwombe Mungu tunapoanza. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu wa ajabu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutukuza kwa sababu ulituumba. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 5, tunasema asante kwa kutupa zawadi ya mwezi mpya. Asante kwa ajili ya neema mpya. Siku zote tunaamini kwamba kila mwezi umebeba baraka zake na neema zake. Tunasema asante Mungu wa mbingu na nchi. Kuna watu wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo hata hawajaweza, lakini sisi ni akina nani tuweze kuiona siku ya leo? Mungu wa mbingu na nchi, tunasema asante. Asante hata kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ya waandaaji wote. Asante kwa kibali ambacho umenipa mtumwa wako kuwepo mahali hapa. Asante hata kwa mtazamaji anayetutazama wakati huu. Roho Mtakatifu, tunapoanza tunaomba uanze na sisi. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo wa Tanzania na ulimwengu wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba, kwa sababu najua utatenda, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante sana, na sasa tunaweza kuanza. Mimi nataka nikuulize hili kwa ujumla.
Ndio.
Nguvu. Nilikuwa napenda sana tulichambue chambue hilo kwanza lieleweke kabla ya kuingia kwenye mjadala wenyewe. Nguvu, kusudi na uungu wenyewe. Maana yake nini? Nguvu ipi tunaisema? Ni kusudi lipi tunalolizungumza la Mungu? Karibu sana mchungaji.
Kwanza kabisa pale kuna maneno matatu. Kuna nguvu, kusudi, kuna Mungu.
Mungu.
Lakini mimi nitaongea wote kwa ujumla.
Karibu sana.
Na kwa sababu mada yetu kubwa ipo kwenye kusudi. Unajua ulimwengu wa roho au ulimwengu, tuseme ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Lugha ambayo hasa ulimwengu wa roho unaotambua ni lugha ya nguvu. Yaani lugha ya nguvu. Ukiangalia hata dunia yenyewe imebebwa na nguvu. Sasa ile ni tuseme kama driving force ya kitu fulani. Tunapoongelea nguvu ya kusudi ni na topic yangu kwanza iko kwenye nguvu ya kusudi la Mungu, si ndio? Ninapoongelea nguvu ya kusudi la Mungu, ninaongelea ni ile nguvu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kumbuka wewe ni mwanadamu, haukujiumba wewe mwenyewe. Wewe mwanadamu, wakati Mungu anakuumba anaruhusu uje duniani, haijalishi ulikuja kwa njia gani. Iwe mamako alikuchukua mimba hatiani, kama Daudi mfalme anasema kwenye ile Zaburi ya 51, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ina maana haukuwa kwenye ndoa, tuseme, labda haukuzaliwa kwenye ndoa. Iwe umekuja kwa njia hiyo au umekuja kwa njia ya kuzaliwa wakati wazazi wako wamefunga ndoa, tayari uko kwenye system ya Mungu. Mungu hajaruhusu wewe uje duniani kupoteza muda. Ina maana kila kiumbe chochote, hasa mwanadamu aliyoko duniani, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake ili uwepo wake duniani uwe na faida. Tunapoongelea kusudi la Mungu, ni zawadi au neema ambayo Mungu ameiweka ndani ya kila mwanadamu inayomtofautisha mwanadamu mmoja na mwingine. Mr. Lois Nyanda, wewe una kitu ambacho ni cha kwako ambacho ni tofauti na mimi. Kile kitu, ule utofauti ambao uko ndani yako na utofauti ambao uko ndani yangu ndio unatofautisha kusudi zetu. Kwa sababu kila mwanadamu kuna kitu ambacho Mungu alimwekea ndani. Na hujawahi kushangaa kwa nini watu wengi wanaogopa kufa? Watu wengi wanaogopa kufa kwa sababu ndani yao kuna kitu ambacho aidha anakifahamu au akifahamu kinachomfanya aogope kufa. Yaani kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, kuna zawadi, kuna neema, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake ili akamilishe jambo fulani kabla hajaondoka duniani. Lakini pia kuna watu wengine wanapomaliza lile kusudi, kama Paulo mtume anasema, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ina maana Paulo mtume alikuwa yuko tayari kufa kwa sababu kile ambacho kilimleta kwenye ule utumishi wake alikuwa amekikamilisha. Kama ni kuhubiri injili ya Kristo alishafanya, kama ni kuandika nyaraka nyingi alishamaliza. Kwa mwisho wa utumishi wake anasema kwamba mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga nikavishinda, imani nimeilinda, hata kama nikipumzika kwa amani, I've already done my thing. Sasa yule alitambua kusudi lake akafanya, akamaliza. Kwa kuna ninapoongelea kusudi ni ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ile neema, ile zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo inakutofautisha wewe na watu wengine wote.
Nani anaitambua kati yako na Mungu wako na kati yako na jirani yako? Nani anatambua hilo kusudi? Wewe unajuaje una kusudi hilo? Na mimi nitajuaje wewe una kusudi? Na Mungu tutajuaje sisi kweli ametuwekea hilo kusudi? Yaani kwamba nikienda hili ndio kusudi lenyewe. Sisi tunaweza kutambuaje kwamba hili ni kusudi?
Aha. Kwamba utagunduaje kwamba ukuna
Actually iko hivi. Sisi tunajuaje kwamba mfano mimi nikisema ninatangaza hapa, labda ninaleta watu, wanawasaidia watu, wanawaponya watu, wanawahubiri watu kwamba hili ndio kusudi.
Ndio.
Sasa mimi nitajuaje kutofautisha hilo kusudi na wajibu?
Kwanza
Kwa sababu unaeleza vyema sana.
ndio.
Sasa mimi nataka kujua sasa, nisije kumbe mimi nikawa nafanyaga vitu kumbe ninafanya wajibu sio kusudi.
Kwanza ifahamike kwamba ninapoongelea kusudi ninaongelea kazi ambayo umeitiwa.
Hiyo nguvu ehe.
Unajua kuna tofauti kubwa kati ya ajira na kazi. Hapa tunakuja, we are coming to something else. Kuna tofauti kubwa kati ya kazi na nini? Na ajira.
Aje.
Unaweza ukawa unafanya kitu ni kama ajira. Ajira ni kitu ambacho unafanya ili ulipwe pesa. Lakini kuna kazi. There is a job and there is work. A job is what you work for to be paid. Lakini when it comes to work, it's something that fulfills you. Whether you're paid or you're not paid, ni kitu ambacho kinakufulfill. Watu wengi leo wako kwenye maeneo wameajiriwa mahali, they have no peace. Wanafanya kile kitu kizuri, lakini ndani yao wanahisi bado ni watupu yani, kwa sababu they are doing their job and not their work. That's why Yesu alipokuja kuulizwa siku hiyo anaponya mtu, anamponya siku ya Sabato, anakuja kuulizwa kwa nini unafanya kitu kama hiki siku ya Sabato? Anasema baba yangu anafanya kazi kila siku. Sio anafanya ajira, anafanya kazi kila siku. Kwa sababu babangu anafanya kazi kila siku na mimi lazima nifanye kazi. Kwa hiyo umeuliza swali kwamba, na watu wengi, limekuwa ni swali la watu wengi kwamba nitajuaje kwamba ninachokifanya ni kusudi la Mungu, au nitatambuaje kwamba hili ni kusudi la Mungu, si ndio? Namba moja, kuna vitu vingi siwezi kuvisema vyote, lakini namba moja, ili uweze kufahamu kusudi lako, kuna mtu wa kwanza kufahamu kusudi ni wewe mwenyewe. Yaani mtu wa kwanza kabisa kufahamu, ukiachana na Mungu, anatakiwa kufahamu kusudi lake ni wewe mwenyewe kwanza. Na hilo kusudi utalifahamu kwa namna mbili tatu ambazo naweza kuzisema. Namba moja, ili ufahamu kusudi lako ni kitu gani kinakufanya uwe na hasira ukikiona. What thing makes you angry when you look at it? Mfano tu mdogo. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa kwenye mtaa wake. Yuko kwenye mtaa wake, anaona labda mazingira ni machafu ya mtaa. Lakini hana ule mzigo wa kuhakikisha labda mtaa wake unakaa vizuri. Na kuna mwingine katika ule ule mtaa anaona ile hali ya uchafu, lakini anatafuta solution. Sasa kinachomtofautisha mtu kusudi afahamu kwamba hili ni kusudi lake au sio kusudi lake ni kitu kinacho ule mzigo mzito, the anger anapoona jambo fulani linatokea. Ile hasira, tunapoongelea hasira sio ile hasira ya kwenda kupiga mtu, hapana, lakini kile kitu ambacho kinampa kwamba hivi this is not it. Kuna mtu mwingine akiona mtu yuko hospitalini, they're unbothered, lakini kuna mwingine akimwona mgonjwa yuko hospitalini anasikia huyu mtu nitafanya kitu gani ili huyu mtu akae sawa. Kwa yule mtu, kwa sababu ya ule mzigo, unaweza ukamfanya akaenda kusomea udaktari, akasomea unesi. Lengo sio kupata pesa, lengo ni kuhakikisha kwamba anajishughulisha kwenye maisha ya watu. Kwa that thing that makes you angry ni moja ya vitu ya kugundua wewe nini, ya kugundua kusudi lako. Namba mbili, ukitaka kugundua kusudi lako ni kuna kitu gani ambacho uko nacho unaweza kukifanya willingly even when you're not paid. Kuna mtu mwingine kuhubiri injili, usipomlipa pesa hawezi kuhubiri injili. Lakini kuna mtu mwingine whether there is money au hakuna pesa, I have to work for my father. Kuna mtu mwingine ni mwalimu au ni nesi au ni daktari, anaweza kukuta kuna patient, kuna mgonjwa yuko pale, either yuko mahututi au nini, lakini kwa sababu yeye amekwenda kama ajira, anaweza kumwacha yule mgonjwa akafariki. Lakini yule mtu ambaye anajua kwamba hivi kusudi la mimi kuwa daktari ni kuhakikisha mgonjwa anakaa vizuri, yule mtu atatoa huduma kwanza kabla ya nini? Kabla ya kudai fedha. Kwa mwisho wa siku, Kama yule mgonjwa atatoa fedha au atatoa fedha, itajulikana mbele ya safari. Lakini lengo lake la kwanza ni kuhakikisha huyu mgonjwa anakaa sawa. Kwa kile kitu unachokifanya ambacho you can do it willingly without being paid. Unakifanya willingly bila ya kusukumwa. Kile ni kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Okay.
Na hakiji tu kama tuseme kama upepo wa kisulisuli, no. It is there. It is there. Yani ni kitu ambacho kipo. Haufanyi kwa ajili ya kiki. Waswahili wanasema kuna kiki. Mtu anafanya jambo ili aonekane kwamba anafanya. Lakini wewe hata kama watu hawakuoni, you're doing that very same thing. Sasa kile kitu kinachokufanya wewe ufanye kitu willingly without being paid, ikiwa moja kwa moja ni kusudi ambalo Mungu amekupa ndani yako.
Ni kusudi. Okay. Kusudi, nguvu ya kusudi la Mungu. Mungu anaweza kwa mfano tulikuwa tunaona walikuwepo watu wengi sana.
Ndio.
Watu wengi sana. Lakini tunaona wako watu ambao wameandikwa kwenye maandiko ambao sisi tuna hata katika mafundisho, hata nyinyi wachungaji mnawarejea, mnafanya rejea mara nyingi sana.
Ndio.
Naweza mkaanza kufanya rejea za kina Daniel, naweza mkafanya rejea za kina Ayubu, kina Musa, kina Daudi, kina Ibrahimu, mnafanya hizo kina Rutu, mnajaribu kufanya rejea sana, ambao wakati mwingine wanaitwa labda mitume wale manabii.
Ndio.
Tunaweza kuwa na ndo tunaweza kuitumia hiyo mifano kama sehemu ya kuonyesha nguvu ya kusudi la Mungu kwa watu.
Yes.
Kwa nini iwe kwa hao? Mungu anachagua watu wa kuwapa nguvu la kusudi lake mwenyewe.
Hapana.
Hawezi kumpa kila mtu, ndio maana hao tunaweza kuwarejea labda kwa karibu sana.
Ni ukweli ni kwamba kila
Yaani God is too selective, kwa maana ya anaweza kuamua kwamba mchungaji Susan tu kwa Tanzania nimeamua kufanya hili ili awasaidie maelfu.
Hapana. Mungu ni Mungu.
Au wale tunachukua kama nini?
No, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na Biblia hii kama ingeandika kila mmoja na alichokifanya kwenye maisha au kwenye ufalme wa Mungu, nadhani hii Biblia isingetosha. Lakini naamini kwamba Biblia ambayo neno la Mungu limejaribu kusimplify vitu kwa ajili ya kuelewa, na kuna yani tuseme kwamba hivi, yani kwa ufupi tu ni kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na Mungu hana upendeleo. Lakini changamoto kubwa inakuja ni kwamba watu wengi hawajui kusudi lao. Na kama anajua kusudi lake hajui afanyeje. Mfano tu mdogo, nilikuwa nasoma, mimi ni mwanamke, na kitabu kimoja ambacho napenda kukisoma sana ni kitabu cha Waamuzi. Ukianzia ile sura ya 4 utakutana na mama mmoja alikuwa anaitwa Debora. Alikuwa ni nabii na mwamuzi kwa nyakati zile. Baada ya wana wa Israeli kuwa wamemkosea Mungu, Mungu akawaweka, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema sana, lakini pia Mungu ni Mungu mwenye hasira, kwa sababu anatamani kila mmoja aende kwenye njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wametenda makosa, Mungu akawatia kwenye mikono ya adui, mfalme wa Kanani. Sasa amekuja kuwaweka pale, wakaanza kuteseka. Walipokuja kugundua kosa lao, kwa sababu Mungu pia ni mwenye rehema, akaamua kumtuma Debora mwamuzi kusimama kwa ajili ya wana wa Israeli nyakati zile. Sasa ili waweze kushinda kuwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya mfalme wa Kanani ambaye amiri jeshi wake nyakati zile alikuwa anaitwa Sisera, Mungu akaongea na huyu nabii akamwambia mtume mtu mmoja anaitwa Baraka aende kwenye eneo fulani akachukua wale watu, lakini katika kuwachukua wale watu lazima apigane nini? Apigane vita. Yule Baraka cha ajabu akasema, kumbuka huyu ni tuseme nabii, tuseme kwa nyakati za leo, tuseme rais wa nchi, anatoa amri kwa mkuu wa majeshi nyakati zile, alafu mkuu wa majeshi anakuja kumwambia, ukisoma Biblia na sijui ukisoma Biblia utakuja kugundua kwamba huyu Baraka anamwambia anasema neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 4 na ule mstari wa 8 anasema, Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Kwa sababu vita ilikuwa ni kali. Huyu ni Baraka anamjibu nabii mke ambaye alikuwa ni kiongozi nyakati zile. Kilichofanyika, huyu mwanamke akasemaje, ambaye ni nabii akasema, basi akasema hakika nitakwenda pamoja nawe. Huyu ni kiongozi ambaye alijua Mungu amemweka pale kwa kusudi la aina gani. Akaamua kwenda, japokuwa akamwambia kwa sababu ya hayo ambayo umeyasema, ushindi hautapatikana kupitia mikono yako. Israeli itashinda lakini sio kupitia mikono yako. Na ukiangalia mpaka ukisoma mwishoni utakuja kugundua kwamba hivi Sisera ambaye alikuwa ni adui wa wana wa Israeli aliuawa na Yaeli mwanamke, kwa mkono wa mwanamke akawa ameuawa. Lakini huyu mwanamke huyu Debora, naweza kusema kwamba alikuwa ni nabii au kiongozi wa kusudi, kwa sababu lengo lake lilikuwa sio kuendelea. Maandiko anasema Debora alikuwa ni nabii anakaa chini ya mtende. Ina maana kama ikulu yake sasa ilikuwa ni pale kwenye mtende. Lakini akaamua kwa sababu ya kusudi, kusudi lake lilikuwa ni moja tu Mungu alimweka, awatoe wana wa Israeli kwenye nini? Kwenye mateso. Awatoe wana wa Israeli kwenye vita. Ikafika mahali kwa sababu ya ile kusudi ikabidi atoke kwenye kiti chake cha ufalme, ambatane na huyu ambaye amesema kwamba hawezi kwenda kupigana vita kama yule mfalme hataondoka naye. Ina maana alivua mavazi yake kwa muda. Na kwa sababu alivua yale mavazi yake, lengo lilikuwa sio kuvua mavazi, lengo ni kwamba kusudi tu moja, kwamba hivi hii vita tuipate sisi wana wa Israeli tufanye nini? Tushinde kwa namna yoyote ile. That applies, mfano kama unajua nitakuwa mnafiki kama sitasema mimi ni Mtanzania pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho kimetokea kama wiki mbili tatu zimepita, na wiki hii ambayo tunaikamilisha leo Jumapili, tuingie kwenye wiki nyingine, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kuna kitu amekifanya ambacho wanasema leaders will always understand their fellow leaders. Yaani kiongozi atamfahamu kiongozi mwenzake. Kitendo cha mama kuacha kiti chake cha uraisi kwenda kwenye ile kufanya zile tour guiding, kile ni kitendo cha kiongozi ambaye anajua kusudi lake kwa hiyo nafasi. A lot of people wanaweza kucriticize, kila mmoja anaweza kuongea anachoweza kuongea, lakini mimi nilikuwa namfananisha wakati maana mimi napenda kusoma kitabu cha Debora, nikasema huyu sijajua kama amesoma kile kitabu cha Debora, kwamba kuna wakati mwingine ili kusudi litimie kwa ajili ya taifa lako, you have to step out of the throne, ufanye kile kitu kwa ajili ya faida ya watu wengi. Kitendo cha mama kutoka pale kwenye kiti chake cha urais, alikuwa na uwezo wa kuassign kwamba kuna wizara ya utalii, washuke chini wafanye ile tour guide. Why did she have to stand, yani to step down kwamba afanye kile kitu yeye mwenyewe? Ni kwa sababu ndani yake Mungu amemwekea kusudi na anatumikia lile kusudi kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile mimi kwa kusudi langu nitasimama, nitafanya hivi. Kwa sababu kiongozi, kazi ya kiongozi ni kufanya nini? Kuleta suluhu, sio kulalamika. Umeona? Kwa hiyo amefanya vile ambavyo amefanya, akatoka akaacha ratiba zake zote, anasema ni siku 8 ametoka pale, kamaliza ile. Imefika wakati wa yeye kwenda kuonyesha ile nani Royal Tour, angeagiza viongozi, kumbuka yeye ni amiri jeshi mkuu, angeagiza viongozi watoke hapa waende kwenda kufanya nini, kuonyesha. Lakini akasema hapana, kwa sababu ninahitaji Watanzania wapate faida. Lengo sio kwenda kujionyesha kwamba mimi rais nimefanya hii tour guide, lakini lengo ni kwamba tuvute hawa wageni waje huku ndani waone tulichonacho. Wanapokuja hawa wageni wanakuja na pesa, wanakuja na kila kitu. Na hapa Tanzania wananchi wa Tanzania watakuwa na mzunguko mzuri wa pesa na maisha yatakwenda badala ya kulalamika. Kwa kachukua ile kombe akajitoa kwenye kile kiti cha ufalme akafanya vile. Kwa wengine wanaweza kubeza kwamba hivi mimi kuna hiki na hiki, mbona kwani asingetuma watu, mbona kila kitu anafanya yeye? Lakini ile ni mfano wa kiongozi mwenye kusudi. Kwa hiyo siku zote zile siku zote zile ukishakuwa na kusudi utajua tu namna ya kufanya.
Okay. Nguvu ya kusudi la Mungu linaweza kuleta mabadiliko.
Yes.
Linaweza kuleta mabadiliko katika sura gani? Anaweza kuleta katika mabadiliko. Mungu anaweza kuweka kusudi lako la kwenda kufanya destruction.
Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa amani na Mungu ni Mungu wa kusudi.
Kwa hiyo wakati Mungu anamruhusu shetani kwenda kwa Ayubu kufanya vile, Tulisema kwamba Mungu aliweka nguvu ya kusudi lake ndani ya shetani akafanya destruction kwenye maisha ya Ayubu.
Yes. Na Mungu, kumbuka Mungu ni Mungu na haulizwi kwa nini, na anafanya anachokipenda kwa yoyote wakati wowote. Kwa hiyo Mungu kwenda kwa Ayubu, alikwenda kwa kitu fulani. Kama nilivyotangulia kusema mara nyingi huwa ninasema kwamba Mungu anaweza akafanya kitu chochote ili kusudi lake litimie.
Kwa hiyo Mungu huwa ana kusudi lake.
Yes.
Na mwanadamu anaweza kuwa na kusudi lake.
Ana kusudi lake.
Au kusudi la Mungu ndio hilo hilo la mwanadamu.
Yaani ni hivi, Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimpa will power, uwezo wa kuchagua. That's why kwenye ile yale maombi ya sala ya Baba yetu, kuna Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ufalme wako.
Endelea hapo.
Ukienda huko chini anakwambia itakalofanyika duniani kama
Kama mbinguni. Ina maana mapenzi ya Mungu, ana mapenzi ya kwake juu yetu. At the same time ametupa will power. Na katika will power sasa pale, kwa sababu amempa, kwa sababu kumbuka sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. We are built in the image of God to be like him, kutenda kama yeye. Kama tumeumba kwenye image, Mungu hakuwa mchoyo. Angeweza akatuumba tukawa bila will power kama malaika. Malaika wenyewe hawajapewa kuchagua, akiambiwa fanya. Na wale malaika wabaya ambao ni mapepo yanaweza kaagizwa kwenda kwa mtu fulani yakaleta damage. Hapa tunarudi, tusipotee, tunarudi kwa Ayubu, kwamba Ayubu kupitia yale aliyopitia, it was in God's purpose, ilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa.
Kwa ilikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa ni kusudi la Mungu.
Na kusudi kubwa lilikuwa ni kumdhihirishia Ibilisi kwamba huyu Ayubu mtumishi wangu ananiabudu mimi sio kwa sababu ya, hata bila ya huu tajiri anaweza akaniabudu. Unajua sometimes Mungu ni mfanyabiashara namba moja.
Wago unanifurahisha ukifikaga.
Na hapendi hasara.
Najua mara kwanza umesema hiyo kauli nikashtuka hapo. Ulikuwa umekaa hapo hapo.
Okay.
Nikasema huyu mchungaji anasema nini tena? Nikashtuka sana.
Mungu ni mfanyabiashara na hapendi kupata hasara. Na kwa sababu hapendi kupata hasara, anapenda kuinua watu na hapendi kujutia maamuzi yake. Na ili amuinue mtu lazima akupitishe mahali fulani tu. Yaani akupitishe tu mahali fulani, akupime. Kwa hiyo huyu Ayubu alipitishwa, Mungu aliruhusu kwa kusudi lake. Namba moja, kuseti msingi kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwamba kuna uwezekano ukapita kwenye maisha ukakutana na changamoto, lakini hazimaanishi kwamba hivi Mungu hayuko na wewe kwenye hiyo safari. Wengi wanahisi kana kwamba mimi namwabudu Mungu, namtendea Mungu hiki, namtendea Mungu hiki, nimefanya hivi kwenye kanisa, nimefanya hivi, hayo mabaya sikupate. Yule Mungu alimruhusu. Unajua wakati mwingine Mungu anamtanguliza mtu kwa ajili ya faida ya wengi. Mungu anaweza kuruhusu jambo lolote litokee wakati wowote, sio kwa lengo la kukudhalilisha wewe ambaye amekutanguliza, lakini una set msingi kwa ajili ya vizazi vingi vinavyokuja.
Okay.
Kwa hiyo kwa Ayubu kuna vitu vingi ambavyo alivikutana navyo. Ikafika mahali mpaka mke wake anamwambia, wewe huyu Mungu wako inaonekana kama vile hayupo, kwani usimkufuru tu kafa? Lakini Ayubu anamwambia mke wake anamwambia, je, wewe ni mmoja wa kati ya wale wanawake wapumbavu? Je, tupate mema tu tusipate mabaya? Ile ana seti msingi kwa sisi wa Kristo. Au mtu yoyote ambaye anafuatilia mwenye imani ya kwamba kulikuwa kuna mtu Ayubu, ule msingi unasetiwa kwamba hivi, kumbe kumfahamu Mungu haimaanishi kwamba you're deprived ya challenges, kwamba hata kama katikati ya majaribu, katikati ya maumivu, bado Mungu yuko na wewe. Kwa hiyo ile inatujenga sisi imani ambao tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni, kwamba unapokuwa kwa duniani, hata kama umemkubali Yesu kuwa kiongozi wako, hata kama wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli, tayari hata baya linaweza likakupata, sio kwa sababu wewe ni wa shetani, hapana, lakini kwa sababu Mungu anataka kuangalia, can he really trust you? Umemwomba Mungu, Mungu nataka nije kuwa mtu mkubwa. Mimi naamini ya Mr. Lois una ndoto kubwa, una ndoto nyingi, na katika hizo ndoto huwezi kufika tu hivi, hapana. Lazima kuna hatua. Mafanikio ni hatua. Ili wewe Alois ufike mahali fulani, Mungu atakupitisha kwenye mazingira mengine ambayo hata hujawahi kutarajia kwenye maisha yako.
Unaweza kukutana na bomu mpaka unasema no, mimi naacha utangazaji, no I surrender, ninaacha. Lakini ile haimaanishi kwamba ile changamoto imekuja kukuangamiza wewe. Ile changamoto imekuja kuku strengthen kwamba hivi mimi Alois, pamoja na yote ninayokutana nayo, lazima niende kule ambako Mungu amenikusudia.
Okay. Na Mungu anaweka kusudi lake kwa kila mwanadamu, si hata kama ambaye hamheshimu wala amtii. Kwa mfano Mungu anaweza kuweka kusudi lake kwa mzinifu, kwa mwizi, kwa mtu anayetamani kufanya mauaji, mtu mwenye roho mbaya, mwenye wivu na chuki. Mungu akaweka kusudi hilo, au nguvu ya kusudi la Mungu linawekwa kwa watu angalau Mungu anaona wanaweza kuleta matokeo, au waliookoka, au wanaomheshimu na kumtii peke yake, au watu wote wenye tabia tofauti tofauti.
Cha kwanza, Mungu hajamuumba mtu kuja kuwa mzinifu. Hajamuumba mtu kuja kuwa gaidi, kuwa mtu mbaya, hapana. Mungu ni manufacturer, kama vile ambavyo simu inanunuliwa. Unajua Mungu ni tunasema mfanyabiashara anayependa faida. Hakuna mfanyabiashara yoyote anaweza kuleta bidhaa sokoni ili ile bidhaa iharibike. Ndio maana katika bidhaa zetu unapewa warranty, kuna guarantee pia. Ile warranty kwamba hivi if anything goes wrong katika hii bidhaa, sisi tunaomba uturejeshee hii bidhaa kiwandani, tuirekebishe hata kwa bure, alafu tutafanya nini? Tutakurudishia. Kwa hiyo Mungu alipotuumba sisi wanadamu aliwekeza vitu vizuri. Lakini hiki cha kusema kwamba kuna kusudi kwa mzinifu au whatever, ile ni roho ya shetani.
Lakini kuna maeneo nadhani kwenye maandiko inasema Mungu kuna pahala alimwambia Yeremia kwamba alimjua kabla hajamuumba alimjua.
Before he was formed in his mother's womb, he knew him.
Kwa hiyo anasema nilikujua. Kwa hiyo ikitokea Alois Nyanda akawa mwizi, automatically Mungu alijua kwamba huyu atakuwa mwizi.
Sikiliza.
Labda inakuwaje? Kwa sababu huo mstari unamaanisha nini wakati Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla nilikujua, nilikujua wewe.
No. Anamwambia Yeremia kwamba kabla ya kuzaliwa, kutungwa mimba yako nilikujua.
Kwa hiyo kama Yeremia alifanya vitu vya hovyo, automatically alijua tu Mungu huyu ikifika point fulani atafanya tu vitu vya hovyo. Kwa hiyo maana yake Musa nadhani kule aliua, aliua kwa kupitia mfano wa Yeremia alijua tu Nimrod kule wakina Ibrahimu kule kwa sababu ukisoma vizuri hiyo inaonyesha Ibrahimu alikaa ndani kama miaka 12 au 10 hivi hajatoka nje, baada ya tangazo la kwamba kuna mtu atazaliwa anaweza kutisha ufalme wa kina Nimrod kule.
Hapa.
Sasa akatokea hayo. Kwa hiyo hata Ibrahimu anakwenda huku anapata matatizo, anakwenda huku anapata, labda alijua. Sasa mchungaji tusaidie. Tusaidie tuweze kuelewa.
Ni swali jepesi lakini gumu. It's very tricky kwa sababu namba moja, ifahamike kwamba mambo mengi ambayo tunayafanya sisi wanadamu ni kama ni will, yani ni maamuzi. Mungu alitupa kitu kinaitwa will power. Kila mwanadamu ana uwezo wa kuamua. Kwa nini wewe Mr. Alois Nyanda haujaamua kuwa mwizi mpaka sasa hivi? Kwa sababu uliamua, kuna kitu fulani ambacho Mungu amekuwekea maamuzi ya kwako wewe mwenyewe. Kwamba mimi Alois Nyanda nitahakikisha ninakuwa katika mstari fulani. Kwa hiyo kuna will power, lakini pia kuna mashambulizi ya ibilisi, kwa sababu hakuna mtu anayezaliwa ili aje kuwa nani? Aje kuwa mwizi. Hakuna mtu anayezaliwa ili aje kuwa jambazi. Lakini kunakuta kuna wakati mwingine ni mashambulizi, kwa sababu ibilisi anachokifanya anapokuona una kusudi kubwa, anaweza akakupenyezea spirit fulani tu. Yaani anakupenyezea roho fulani, anaweza kupenyezea roho ya kuchukiwa ili utoke kwenye nafasi yako. Kwani wewe hujawahi kusikia kwamba mtu ana labda ana kazi, ana nafasi fulani sehemu fulani anachongewa, na unakuta kwa sababu ana kusudi kubwa anatoka kwenye ile nafasi. Mtu anaweza kuwa na kusudi kubwa la Mungu, anatupiwa na ibilisi au watu wabaya wanamtupia roho za kichawi, wanamtupia roho za wizi, anapigwa, anakufa, anaishia gerezani. Mwingine anatupiwa tu spirit ya uzinzi, anazini au anabaka mtoto mdogo, anakwenda kufia wapi? Gerezani. Lakini hata yeye akiwa kule gerezani anakuja kusema what, ilikuwa kuwaje mpaka nikafanya kitu kama hiki? Kumbe kinachotafutwa sio ule wizi, kinachotafutwa ni ile kusudi ambalo liko ndani. Na huwezi amini, magereza yamebeba watu wengi sana wenye kusudi la Mungu kulikoni kitu kingine chochote. Magereza haya, wodi za vichaa, Zimebeba watu ambao wana kusudi kubwa la Mungu isivyo kawaida. Makaburini kule kuna hatima za watu nyingi, makusudi makubwa ambayo hajatimia. Kwenye makaburi kuna vitabu vingi ambavyo havijaandikwa. Nini? Kwa sababu Ibilisi alijua kwamba hawa watu wana kusudi. Kwa hiyo nikiwaacha hivi, nikimwacha tu mtu awe hivi hivi tu hivi, atafika kule ambako Mungu anataka afike.
Kuna mtu mmoja hapa ameniambia, no purpose no man. Kuwepo kwako ni kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu aliliumba hata kabla yako wewe kuumbwa. Pasipo kusudi hakuna mtu.
Kweli.
Ni kweli. Pasipo kusudi hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Ni kweli. Okay. Haya, sawa. Ngoja nisome maoni. Niko na mchungaji Suzanne Malisa, tuko naye hapa na tunazungumza naye hapa mpaka saa 3 asubuhi. Amenipitisha ama amefanikiwa kutupitisha kwenye kusudi lenyewe. Basi kumbe kila binadamu ana kusudi la Mungu. Mimi pia ninalo nafikiri, kwa sababu kama ni kila binadamu. Kuna wakati unazungumza Mungu hajawahi kuumba mwizi. Kuna wakati nilikuwa ninaangalia ile Taurati ililetwa kuguide kitu gani? Kama Mungu alijua kwamba hawa watu hawa hakutakuwa na muongo hapa, hakutakuwa na mzinifu hapa, hakutakuwa na mwizi, hakutakuwa na mtu anayevunja utaratibu hapa. Taurati aliiweka ya nini? Maana yake hakujua kwamba hawa bila kuwawekea utaratibu hawa wanaweza kujikuta wanachinjana asubuhi hawa. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu sana.
Kitu cha kwanza ninachojifunza kama mwanafunzi, maana mimi siku zote huwa nasema ni mwanafunzi, na siku nitakayofuzu labda ni siku ambapo wananilaza chini. Kitu ambacho nimejifunza na katika kusoma kwangu, kusoma soma vitu, namba moja, Mungu ni Mungu mwenye upendo sana. Namba mbili, Mungu ni Mungu anayependa watu watimize makusudi yao. Sheria au torati iliwekwa sio kumkandamiza mwanadamu, sio kumdidimiza mwanadamu, lakini kumfanya mwanadamu aishi kwenye oda. Na hiyo ni baada ya Mungu kuwa amemuumbia mwanadamu kitu kinaitwa power will, kama nilivyosema, yani ile kuchagua, kwamba mtu anaweza akachagua kwenda kuua, mtu anaweza kutoka tu hapa hivi akaenda kuchukua akaanza kumchinja mtu. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa Mungu, our God is a God of order. Ni Mungu wa utaratibu. Anapenda
Hivi kabla ya uasi uliofanywa pale na kina kabla ya uasi pale Mungu akapiga matamko pale, kulikuwa na hizo guidelines ambazo alikuwa ameziweka kabla ya hizo, au walianza kugundua kwamba baada ya hawa waasi hawa, yani huyu mtu nimemwambia msile matunda, hawa anaanza kula hapa.
Okay.
Na ukisoma sehemu unaona kwamba siku ya kwanza tu ya uumbaji kuna kama matamko makali sana Mungu aliyatoa dhidi ya binadamu. Ni kama wengine wanaweza kusema kuanzia pale Mungu alianza kuchukiwa, yani amini alianza kuchukia kwamba wewe bado sijakumaliza ushaanza kuwa na papara vipi?
Kuchukia.
Hata hujakuwa imara tayari unatamani kuanza kula kula hapo vipi bana?
Hapa yani ni
Kwa hiyo labda ndio labda wanasema kabla ya uasi kulikuwa na maisha ya jumla tu yasipokuwa na principle na nini na nini Mungu aliruhusu, lakini alipogundua hawa wanaweza kufanya hivi akaweka labda utaratibu huo.
Okay.
Mchungaji, labda makusudio ndio alianza kuwekwa hapo.
Makusudi. Unajua siku zote zile hata unapokuwa kwenye familia, ukioa au ukiolewa mnakuwa mko wawili. Kwa hiyo you can live anyhow kwa sababu mnaishi vile. Lakini mnapoendelea kuzaa watoto kama familia, kuna vitu vingine ili familia iwe katika utaratibu, lazima kuna vitu lazima viwekwe.
Vinabadilika.
Lengo sio kumkandamiza yule mtu, lakini ili kumfanya yule mtu aishi katika maadili mazuri, aweze kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo hata torati iliwekwa ili kuwa guide watu kwamba ukifanya hiki kiko against the law. Lengo sio kumkandamiza au kumdidimiza yule mtu, lakini kumfanya aone kwamba hivi, yaani aweze kutembea katika ule utaratibu wa kutenda yale mema na kutimiza ile kusudi ambalo Mungu anataka alitimize. Kwa hiyo hata sheria za nchi zimewekwa pale, sio kwamba tumeweka sheria ili zivunjwe sheria, hapana, lakini ni kuwaonyesha watu waweze kukaa katika utaratibu fulani ili kuweza kufanikisha mambo fulani. Just imagine kama Tanzania yetu pasingekuwa na sheria ya kuwaongoza wanadamu, tungekuwaje kama Watanzania? Kila mtu angeweza kuongea anachoweza kuongea.
Okay.
Lakini
Okay, sawa. Yeah, very interesting. Madam. Mimi naitafuta nguvu. Kama umegundua bado naitafuta ile nguvu.
Natafuta nguvu, yes.
Wakati wa alivyosulubiwa Yesu, akafa, akafufuka, na kuna mahala alisema Yesu pia kwa nyuma kwamba yeye alikuja huku lakini yeye hakuja kutengua ile sheria.
Yes. Sheria.
Na alisema hata tuacha wenyewe, si ndio? Atatuachia Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Okay. Kila binadamu ana roho.
Ndio.
Na ukizaliwa unakuwa na Roho Mtakatifu baada ya kufutiwa dhambi sasa, au Roho Mtakatifu anatafutwa. Maana nachojua ile Roho Mtakatifu, roho mimi naona kama ndio nguvu yenyewe ili uweze kusonga.
Yes.
Sasa inakuwaje mchungaji?
Sasa hapo tunakwenda kwenye somo jingine kabisa.
Ndio nguvu, kwa sababu najua ukitafuta kwamba kila mtu ana nguvu, kila mtu ana kusudi.
Yes. Yeah.
Ukiwa na nguvu, ukiwa na kusudi, si ndio roho yenyewe hiyo Mungu anakuachia, ndio kusudio lenyewe hilo.
Ndio kusudi, yes.
Kwani kuna roho wachafu na kuna roho wasafi.
Sasa
Kwa maana hiyo kusudi. Nitakuja kwako. Nitakuja nisome maoni haya. Huyu mwingine, sawa, maoni ni mengi kidogo leo. Huyu anasema unaweza ukawa na kusudi ndani ya huduma au kanisa, kusudi lako litatimiaje? Huyo ameuliza hivyo.
Okay.
Mwingine anasema Steven Mwijage anatokea Nyakanazi, Biharamulo, Kagera. Swali, je, kusudi la Mungu ni nini? Kuruhusu manabii wa uongo kuwepo wapoteze watu wa Mungu? Anasema hivyo. Huyu anasema naitwa Roward Mayungi wa Mkolani. Hakika mchungaji vizuri kusudi la Mungu ndani ya mtu. Mungu ambariki sana mchungaji. Anasema kwa nini watu wengi Taurati hawaizingatii hadi kuwekwa Agano Jipya? Huyu anasema hivyo. Anasema Nyanda ama kweli anasema Mtozi ama kweli sekta nyingi za kufaa. Nadhani hilo ndilo kusudi kuu la Mungu kakuleta hapa duniani. Haya. Mwingine anasema mchungaji yuko vizuri sana, hasa anavyozungumzia kusudi la Mungu, kusudi la Mungu kwa kila mwanadamu. Mimi naona hata mtoto wangu mdogo ana kusudi. Mwingine anasema kwani wanawake wamekuwa sio waaminifu? Sasa sijui mada hiyo inakuwaje. Haya, mwingine anasema Shalom, naomba kuuliza, Mungu alikuwa na kusudi lake, wewe je, kuwa mchungaji ni kusudi? Shetani akiingilia kuharibu lile kusudi na mtu asiwe tena mchungaji, je, shetani anakuwa na uwezo wa kuharibu kusudi la Mungu? Haya, tupunguze haya kidogo.
Okay. Ni maswali mengi yamekuja kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Ngoja nijaribu kunianzia hapo.
Tuanzie hili.
Kusudi la Mungu kwenye maisha yako haiwezi kuuawa. Labda kama ilikuwa sio kusudi, lilikuwa ni hisia. Lilikuwa ni hisia au ilikuwa ni hamasa. Kwamba hivi unaweza kuona hisi kana kwamba una kusudi, kumbe sio kusudi, lakini ni ile wanasema kama hisia fulani hivi. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa katika mazingira yote. Kumbuka linapokuja huyu anasema kama ulikuwa mchungaji ukaacha uchungaji. Uchungaji ni wito. Kama ulikuwa mchungaji wa kujiita wewe mwenyewe, yatakapokuja majaribu au dhoruba, uta step down. Lakini kama ni mchungaji, kwa sababu uchungaji ni wito, popote pale wito utakufuata. Kumbuka wakati Petro, wakati Yesu amekamatwa, pamoja na kwamba Petro alikuwa akijificha, the way he was speaking, watu walikuwa wanasema, lakini na wewe unavyoongea ni kama yeye.
Kama yeye.
Alikuwa anajaribu kuficha kile kitu, kwa sababu kusudi huwezi kulificha, wito huwezi kuficha.
Mfano mzuri sana.
Hata kama umeanguka, maandiko yanasema mwenye haki anaweza kaanguka mara saba akainuka tena. Kusudi bado litakuwepo tu. The way you speak, vile ambavyo unagusa watu, itabaki pale pale. Hata kama umetolewa kwenye dini yako, lazima ule, kwa sababu ni kusudi liko ndani, ni kitu ambacho hujakiforge.
Ni kitu ambacho unakifanya bila kulipwa fedha. Kile kitu kitasimama and it will stand the test of time. Hata kama itafika wakati wa kuuawa, hata kama itafika wakati wa kuvurugwa, hata kama kitatokea nini, kile kusudi la wewe kuwa mtumishi wa Mungu haliwezi kuondoka. Yaani haliwezi kuondoka. Litaendelea kusimama pale. Angalia mtu kama Danieli kwenye Biblia. Danieli alikuwa ni waziri wakati wa Dario. Pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni waziri. Kuwa wewe kiongozi wa siasa, pamoja na kwamba unamtumikia Mungu, haliwezi kuondoa lile kusudi la Mungu ndani yako. Umeelewa? Ninaenda kwenye vitu vingine.
Mimi na enjoy.
Lakini najaribu kumjibu kwamba hivi kama wewe una ile kusudi la kumtumikia Mungu liko ndani yako, haliwezi kuondolewa na kitu chochote.
Hivi shetani anaweza kuharibu mpango wa Mungu?
Anaweza akajaribu kuupindisha, lakini hawezi kuharibu. Anaweza akapindisha, anaweza akachelewesha.
Lakini kusudi pia anaweza kulichelewesha.
Anaweza kuchelewesha kwa sababu ndio maana maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, tangu sasa hata sasa ufalme wa nini? Ufalme wa mbinguni unatekwa nini? Na wenye nguvu. Kwa ili uweze, kwa sababu kusudi, ili uweze kusimamia kusudi yako ni vita. You have to fight a battle. Lazima upigane vita ili kusudi lako litimie. Pamoja na kwamba una kusudi, kuna watu wengi wananitazama wakati huu, wanajua kusudi lao ni nini, lakini ile nguvu, ile dynamo ndani yao haipo, imekandamizwa. Kwa ili uweze kutimiza ile kusudi, lazima upigane vita ya lile kusudi katikati ya mazingira yote. Lazima ufanye nini? Usimamie lile kusudi.
Okay, anasema Solomoni, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivyo. Anasema hongera sana mama, nabarikiwa, Mungu akubariki sana. Anaitwa Esther Ilemela Mahakamani, anasema anatoka Mbeya. Huyo aje hapa afanye mkutano ili tuweze kueleweka vizuri zaidi. Nitamwandalia kila kitu, naomba mawasiliano yake. Haya, mwingine anasema nilikuwa nauliza kwa nini watumishi wa Mungu mnapenda okay, mkiwa kanisani. Sawa, Alois mtoka Njilo. Sawa, hilo swali lako ni liko binafsi sana. Mwingine anasema naitwa Furaha Mbogoni, nipo Dodoma. Asante kwa kipindi kizuri. Huyu hapa anasema mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji. Nelson Sokoi toka Shinyanga. Unajua haya maswali hapo kama manne humu yanauliza, nimeyaona.
Okay.
Utawasaidia. Je, Mungu alikusudia kusali Ijumaa, Jumamosi, Jumapili? Maana mimi nashindwa kujua. Naitwa Paul Stanislaus. Haya, mwingine anasema anaitwa Charles Emmanuel kutoka Chanika. Kwa nini wanawake wengi wamekuwa sio, wanasema wamekuwa sio, wamekuwa wengi wana makusudi ya kuvunja ndoa na kuolewa? Hiyo ni kusudi. Yaani unamkuta mtu anaolewa leo, kesho anaacha. Kwa hiyo watu wame sasa, yani namna ambavyo unaelezea na hii mifano yako kuanzia pale ambapo watu wakati umeanza kusema kwamba kila mtu ana kusudi. Sasa watu wameanza kuchukua kwenye maisha ya kila siku sasa kwa mtazamo tofauti.
Kwenye mtazamo tofauti.
Haya, mwingine anasema Mungu anajidhihirisha vipi kwa viumbe? Maana anasema mimea hunyong'onyea na binadamu huugua. Naitwa Ndamo kutoka Simiyu. Mwingine anasema shalom, naomba kuuliza Yesu alifukuza mtu mwenye dhambi au alimsaidia? Maana leo naona anatushiriki kumjulisha alishambuliwa fulani. Okay, naona tuma message ieleweke vizuri. Anasema kusudi la Mungu haliwezi kupindishwa na shetani anaujua mziki wa Mungu, maana pahala pake panaeleweka tu. Baada ya matukio yote ya vurugu zake duniani atakutana na kibano cha namna yake. Hongera sana mchungaji kwa kupiga neno la Mungu. Anaitwa Felician Jacob kutoka Bukoba Manispaa. Anasema Jamali Magonga kutoka Mbande, huyo dada ana kusudi la Mungu kabisa. Haya, mwingine anasema naitwa Juma Simkonda, namshukuru mchungaji amenielimisha vingi juu ya kusudi la Mungu. Mweleteni kila wiki Tuna enjoy. Haya, tutafanya hivyo, tutashauriana. So Mungu ni mwema kila wakati, ubarikiwe mama. Anaitwa Happy Mate. Mwingine anasema, je, Mungu alikusudia kusali Jumamosi? Huyu amerudia tena. Huyu anasema, naitwa Frank Daniel, nipo Mwakabuta, nampenda Yesu. Swali langu mchungaji, kama moyo wako una kama moyo wako unakushtaki unataka kufanya dhambi, alafu unataka kufanya dhambi. Okay, mtuma vizuri nikuelewe. Mimi nasema Biblia inaonyesha kuwa manabii walitabiriwa kuja kwao. Mfano Farao aliota ndoto ujio wa Musa, Yakobo, Balaamu, Isaya walitabiri ujio wa Yesu, malaika Gabrieli alitabiri ujio wa Yesu kwa Mariam. Je, utajuaje kuwa mtu alitabiriwa kabla ya kuja kwako duniani ukiacha utabiri wa manabii? Kwa hiyo anajaribu kuonyesha zile nguvu.
Kwamba
Yaani swali lake nimelenga kwenye hizo nguvu, kwamba Mungu anakuleta lakini anakupa hiyo kazi, kwamba nenda kwenye hiyo jamii utawaambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Utaambia
Au ndio ile tunachanganya kati ya kazi na ajira.
na ajira. Kwa sababu katika kugundua hilo bado hilo linaenda kwenye kugundua. Kugundua kusudi lako pia ni kile kitu ambao mzigo unakuwepo ambao unakufanya usilale usingizi. Umeona? Kuna mtu mwingine anaweza asiwe na mzigo wa kitu fulani, lakini wewe unacho. Kwa hiyo ikiwepo na ni positive mzigo, sio mzigo wa vitu vingine. Naongelea hapa ndo that's why divine purpose of God. Ile unakuwa na ule mzigo wa nini wa ndani. Kwanza kabisa naomba nijibu swali moja ambalo kuna mtu alikuwa anasema kwamba kunaruhusiwa wachungaji wa kike, sio kitu kama hicho.
Kwamba
Namba moja, ifahamike kwamba tangu zamani Mungu amekuwa akitumia wanawake katika maeneo mengi, na kama ulikuwa unafuatilia kipindi hiki tangu mwanzo, mimi niligusia mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Debora. Alikuwa ni nabii mke, alikuwa ameolewa, mume wake alikuwa anaitwa Lapidoth, alikuwa ni mke wa nabii, lakini kwa majira yale, kwa nafasi yale, Mungu alimteua kama nabii kushika ile nafasi. Kwa tangu zamani Mungu amekuwa akitumia wanawake kwa kusudi. Namba mbili, kuna Malkia Esther. Wakati mambo yamefeli na Hamani ambaye alikuwa ni adui wa Wayahudi anataka kuangamiza Wayahudi kwa sababu alikuwa na chuki binafsi na Mordekai ambaye ni mjomba wake na Esther. Mungu alimtumia Esther kuwaokoa wale. Na wakati mwingine wakati wanaingia kwenye ufalme, Esther hakujua kwamba kuwepo kwake katika ule ufalme kuwa malkia ulikuwa ni kusudi la Mungu kuwepo pale. Kwa sababu naamini kama ule waraka ungetolewa au ile tuseme kile kiapo kingetolewa kwamba hivi hawa Wayahudi wauawe, kama Esther asingekuwa pale kwenye ile kusudi asingeweza. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa na kusudi la Mungu lakini usitambue. Ndio maana Mungu anatumia watu mbalimbali. Esther malkia, yeye mjomba wake Mordekai alijua kusudi la Esther kuwepo pale, ndio maana akamfuata akamwambia, wewe wana Wayahudi wanataka kuuawa, kwa nini wewe Esther usisimame kwa hii nafasi? Wewe unafikiri Mungu amekupa hii nafasi kwa ajili yako tu mwenyewe? Amekupa nafasi kwa ajili ya kusudi fulani. Na kweli tunaona kwa sababu ya ile kusudi la Malkia Esther kuwepo pale, tunaona Wayahudi walikuja wakaokolewa na ile sheria ikaja ikatenguliwa ikabadilishwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Malkia Esther kuwepo pale. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi Mungu alikuwa anatumia wanawake. Lakini pia Biblia yangu inasema katika ile Matendo ya Mitume 2:17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataona nini? Wataota ndoto. Vijana anasema roho yangu na wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa hiyo mara nyingi kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo anasema wanawake wasifanye hivyo, wasifanye hivyo. Hapana, Biblia haiko biased hivyo. Ni vile tu kwa sababu maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa Mungu anainua watu na hizi ni nyakati za mwisho ambako Mungu anainua mtu yoyote aliye tayari kwenda kwa ajili ya kufikisha nini? Kwa ajili ya kufikisha ujumbe, regardless of gender, either ni mwanamke au ni mwanaume, Mungu huwa hapangiwi. Kwa hiyo anaweza kuamua kumuinua mtu yoyote wakati wowote ili tu kusudi lake lifanye nini? Litimie. Kwa hiyo nadhani nimejaribu kujibu huyo ambaye na
okay. Umejaribu kujibu hilo sawa, asante sana. Hongera mama yetu, anasema piga injili watu wajue kusudi la Mungu. Kwa hiyo anaitwa kwao by Eliwanzita kutoka Ilemela. Mawasiliano yake muhimu sana mchungaji. Haya, huyu Bwana Yesu asifiwe. Je, utajuaje kuwa ni kusudi la Mungu? Sababu shetani naye anaweza akaweka kusudi lake la uongo.
Ukajua kuwa ni Mungu kumbe ni shetani. Hapo inakuwaje au utajuaje kuwa ni la Mungu au ni la shetani au la uongo?
Naomba nijibu hapo hapo kabla, maana maswali yanakuja ni mengi nakuwa na yes.
Yanakuwa mengi, ndio, karibu sana.
Ili ujue kwamba hili ni kusudi la Mungu au kusudi sio kusudi la Mungu. Namba moja, lazima mahusiano yako na Mungu yawe vizuri. Yaani unapokuwa, mfano mimi napokuwa na mahusiano labda ya karibu mazuri na Mr. Alois hapa, inakuwa ni rahisi kuinteract. Nitakufahamu we Mr. Alois ukoje, what are your strength are, yani vile nguvu zako zikoje, udhaifu wako ukoje. Sasa watu wengi wana makusudi, lakini yale makusudi yao wanashindwa kuelewa kwa sababu hawana ule uhusiano na Mungu. Kumbuka, mwanadamu bila ya Mungu ni bure. Usipojua umetokea wapi, chimbuko lako ni lipi, usipojua aliyekuleta duniani, hutakaa ujue kusudi lako. Ndio maana kuna vijana wengi leo, mtu anakuja kufika mpaka miaka 45, miaka 65, hajui kusudi lake ni nini. Atadandia huku, atadandia huku, atadandia huku, atadandia huku, mpaka anafikisha miaka 65 hajui kusudi lake ni nini.
Mungu anaweza kukuwekea kusudi na usijue kusudi.
Usijue kwa sababu you have no relationship with him. Kumbuka Mungu yupo ndani yetu hata leo. Kuna kitu uliongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu atendaye kazi na wanadamu sasa. Ndio yule wa kwanza anaweza kujua kusudi lako ni nini hapa duniani. Unaweza ukawa unafanya kazi benki, ile ni ajira, na ajira ni muhimu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Lakini pamoja na kwamba unafanya kazi benki, ndani yako kuna kusudi la Mungu liko kule la kuwafikia watu wengine. Inakuwa yani inakufulfill. Uko pale benki, lakini katika ile interaction na watu mbalimbali unakuja kujigundua kwamba hivi watu wateja wako wanaokuja, unakuta mwingine ana matatizo ya hapa na pale. Kuna kitu fulani unacho cha utoaji. Kile ni kusudi lako la kusaidia watu wasioweza. Unaweza ukawa ni mwalimu shuleni, kuna walimu wa wito, kuna walimu wa ajira, ndio kuna mwalimu mwingine ambaye ni wa kusudi. Mimi nakumbuka wakati niko darasa la pili mpaka nimekuwa tuseme, lakini darasa la pili hapa, mamangu alikuwa na wakati mgumu sana pale nyumbani kwetu. Kwa sababu watoto pale wa mtaani wote walikuwa wanakusanyika pale nyumbani. Kulikuwa kuna jiko la nje, tunasema jiko la nje lilikuwa halijapakwa rangi. Kwa pale ukutani nilikuwa ninaiba chaki shuleni. Ninahakikisha kuna, nakumbuka tulikuwa tunapewa pesa za nauli wakati ule daladala ilikuwa ni shilingi 20. Na tunapanda daladala unakwenda wapi? Unakwenda shule. Sasa katika ile kupanda daladala kwenda shule, mimi ile pesa nilikuwa natembea kwa mguu. Nanunua daftari, wakati ule yale madaftari madogo yalikuwa yanauzwa shilingi 20. Alafu kalamu darasani naangalia, yani nahakikisha nimeokota kalamu za watu. Kama nimebeba kwa bahati mbaya umeacha, nabeba. Ninafunika, tulikuwa tuna ile mifuko ile ya sports ile ya ku ehe.
Nakumbuka ile.
Kwa nitakuwa na daftari jipya, nitakuwa na kalamu hizi mbalimbali, vifutio, vichongeo na chaki. Mwalimu akiacha tu chaki zile vipande vipande mimi navibeba. Na kuja navyo wapi? Naenda navyo nyumbani. Watoto pale mtaani tutacheza makopo, tutacheza kila kitu tunachocheza. Baadaye nawaambia tunaingia darasani. Kwa pale darasani tutaanza kama ni A, A, E, I, O, U, hivyo vimepanda vimeshuka mahesabu. Na wakati na zile yale kile daftari ambayo nimenunua ninachukua ninalikatakata. Kwa hiyo nawapa mitihani, alafu ninakuwa ninasaisha. Kwa mimi furaha yangu kubwa kwa sababu sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimeanza kuelewa kwamba Mungu aliniandaa kuwa mwalimu tangu zamani. Mimi sio nabii, mimi ni mwalimu. Nasimama kama nafasi ya mchungaji, lakini mimi ni mwalimu. Na I do teaching well kuliko ni kitu kingine chochote. Kwa katika ile ninapokutana na mtu yoyote yule lazima nianze kumfundisha hata kama hajaniambia. Ni kitu ambacho I do it willingly. Na sikujua wakati ule. Leo nikikaa hivi nakuja kusema kumbe Mungu aliniandaa vile. Unaweza kuwa mko darasani, mwalimu hayupo wakati mwingine. Unashangaa tu umekusanya watu, mnaanza kufanya nini? Mnaanza kuwa mnafundishana pale. Na unajikuta kwamba wewe ndio unawafundisha wenzio. Na ninaongea hapa kuna watu wengine wananifahamu, wengine nimesoma nao shule, wapo wananifahamu. Mpaka ninamaliza huko na kuna nini. Lakini nini? Nilikuwa ninapenda vitu kama vile. Kwa hiyo nikaja kujua moja kwa moja kusudi langu ni hiki ambacho Mungu amenipa. Pamoja na kwamba ni mjasiriamali, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna hiki kitu cha kufundisha. Kwa hiyo popote ninapokuwa, hata watu ambao nimekuwa nakaa nao wananizingira, they know it. Lazima tu ni hiki, na it gives me comfort. Ninafundisha sio kwa sababu ninalipwa pesa. Ninafundisha kwa sababu it's there. I feel fulfilled. Mtu hafahamu kitu na kuwa ni rahisi kwangu kufanya nini? Kumuelimisha. Kwa hiyo you just know it. Lakini ili kufahamu lazima uwe na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Mungu atakuelewa. Unajua Mungu ni mtu anaongea. He talks.
Anakuelekeza. Utashangaa wakati mwingine unataka kufanya jambo fulani, unashangaa roho inakuwa ngumu. Lakini kuna wakati mwingine anakuelekeza kufanya kitu fulani, hata katika ule ugumu bado unasikia, you still hear that still, still voice inakwambia, "Ah, Susan, you can do it. Hebu nenda tena." Hata kama mambo yanakuwa ni magumu, hata kama unakuwa unasema Mungu, Waganda wanasema bintamye, yani nimechoka, lakini you still get that strength kwamba acha nifanye tena, acha nifanye tena. Wakati mwingine anafika mahali katika kutumikia kusudi unasema labda Mungu hakuniita kwenye hili kwa sababu haiwezekani Mungu anipe kusudi alafu nikutane na changamoto kama ABCD ABCD, kwa nini mimi? Hapana. Unashangaa tu kuna sauti ambayo inatoka ndani inakwambia hapana, bado una safari ndefu, simama, jishike, nenda.
Okay. Anasema Eliza kutokea Tunduma anasema nimefarijika sana. Mwingine anasema kusudi la Mungu ni kumwabudu, lakini unakuta watu wenye maisha ya juu ndio wenye uwezo wa kufanya hivyo, lakini watu wa hali ya chini wanakutana na dhambi, wanaanguka. Je, kusudi la Mungu linachagua watu wenye hali fulani? Na je, hawa watu ni kwa nini kusudi kwao linakuwa rahisi? By God Love Mdede, niko Ubungo.
Kusudi la Mungu halichagui mtu, ndio maana halichagui watu wa aina fulani. Kama lingekuwa linachagua watu wa aina fulani, Daudi asingekuwa mfalme. Mungu alivyomtuma Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, katika nyumba ya Yese nitajitwalia nini? Mfalme kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli, baada ya Sauli ambaye alikuwa ni mfalme nyakati zile kukosea. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa yuko kule, he was nothing. Hata Samueli alipokuja kwenye ile nyumba ya Yese, wakati wanaitwa wale watu wanaanza kumwaga ile, kumimina ile pembe, alikuwa anamimina kwa wale vijana wengine, wale wakubwa wakubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa anaangalia kwa namna ya kibinadamu. Huyu ambaye Daudi alikuwa kule ndani ambaye hajulikani, ndio alikuwa amefanya nini? Amekusudiwa. Ndio maana Mungu akamwambia Samueli, akamwambia mimi siangalii kama nyie ambavyo wanadamu mnaangalia. Mimi niko tofauti kabisa na wanadamu. Kwa hiyo kwa habari ya kusudi na kutumikia Mungu haiangalii hali, hapana. Ni mindset tu. Yaani ni mindset ya mtu. Kwa hiyo kama mtu unajua kuna wakati mwingine kuna mindset. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha nguvu ya mtazamo. Unaweza kuwa na kusudi la Mungu lakini mtazamo wako ni hasi. Kwa hiyo hiyo ni somo jingine tena tofauti na la kusudi.
Unaweza kuwa
Unaweza kuwa na kusudi la Mungu lakini una mtazamo hasi. You just have a negative mindset. Kwa sababu kusudi la Mungu linatakiwa uwe na mtazamo chanya katika kila eneo. Kwa sababu katika kutumikia kusudi utakutana na vitu vibaya vya kuvunja moyo. Wewe angalia Yusufu. Yusufu ameota ndoto kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa. Ile tu kuota ndoto kwamba hivi ina maana kusudi lake la kuja kuwa kiongozi. What happened? Ndugu zake ndani ya nyumba ya baba yake wanamgeuka, wanakuwa adui. Na hakuna vita mbaya kama vita ya ndani. Farakana na kila mmoja nje, lakini sio watu wa ndani. Hakuna vita mbaya inayovunjisha moyo na kukatisha makusudi ya Mungu kwenye maisha ya watu kama vita ya ndani. Huyu ni mtu wa ndani. Watu wa ndani wanasimama kumpinga Yusufu ndugu yao. Anatoka pale, hao hao wanashiriki kutamani kumuua watu wa ndani. Huenda unanisikiliza wakati huu unanitazama, kuna watu yani kusudi lako limeanza kutokea, watu wa ndani wanakaa vikao kuhakikisha wanakuua ili kusudi la Mungu lisitimie. Mungu atakusaidia, tutatoka hapo. Kwa hiyo huyu ni Yusufu anakuja kutupwa kwenye shimo. Katupwa kwenye shimo lina majoka lina manini. Baadaye kaka yao mkubwa ndo anakuja kuona, anasema basi hebu tumuuze utumwani. Ni ndugu zake wa nini? Wa damu. Lakini kilichomfanya Yusufu aendelee kuja kufika kwenye ile hatua yake ile ya kuja kuwa waziri mkuu ni ile mindset. Akaenda kule, amekuja kuingia kwenye nyumba ya Potifa. Bado ndani yake anasema Mungu, najua kuna ndoto yangu hii, pamoja na kwamba napitia haya. Ingekuwa ni mtu mwingine wa kawaida, mapito ambayo alipitia Yusufu angekata tamaa njiani, akasema basi. Lakini pamoja yuko pale, shida akaja kutokea kule ndani, akajikuta kwa gerezani. Bado haikuendelea kubadilisha ule mtazamo wake kwamba Mungu amenikusudia nije kuwa mtu fulani. He still maintained that positive attitude. Kwa hiyo ile positive attitude, ule mtazamo chanya aliyokuwa nao, akaendelea kuwa nao, akaendelea kutimiza kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi lake kubwa alikuwa na uwezo, kile kipawa chake cha kuinterpret ndoto. Na ukiwa na kusudi watu wataona tu hata kama hutaki. Mimi naamini pale gerezani kulikuwa na watu wengi.
Yaani kuna watu wengi, si ni gerezani. Lakini kwa sababu ana kusudi, mtu mwenye kusudi tu ataonekana hata kama amejificha wapi, ataonekana tu. Wakamfuata yeye kwenda kutafsiri ndoto. Ametafsiri ndoto, yule aliyetafsiriwa ndoto kwamba utakuwa huko huru baada ya siku 3, mwingine atanyongwa. Huyu aliyetafsiriwa akaingia kule akamsahau miaka 2. Lakini ile haikumfanya huyu aendelee kuwa na kile kinyongo kwamba mbona mimi nimemtafsiria ndoto huyu hajanisema kwa wakuu kule. Unajua kuna mtu ukimfanyia kitu anatamani ufanye, yule akasahau. Mungu kwa sababu anafahamu kusudi lako, na kusudi la Yusufu alikuwa analifahamu, akaibua jambo kule. Unajua Mungu ni mtu ambaye anajua kutengeneza michongo isivyo kawaida. Watu they just don't know. Yaani Mungu anajua kutengeneza michongo, yani anaweza kuchora ramani isivyo kawaida. Akachora ramani, Farao akaota ndoto afa hakuna mtu wa kutafsiri. Pale alikuwa tafuti Farao, alikuwa anatafuta nani? Yusufu atimize ndoto. Umeelewa? Kwa Mungu ni wa ajabu sana. Mbona unacheka?
No, yani unajua ndio maana kuna pahala sema yule achunguziki, ni kweli. Kwa sababu anaweza kuwa na lengo la mbali sana akalipitisha kwenye eneo ambalo wote mkaa kwanza mnamshangaa kwamba huyu vipi bana, Mungu anafanyaje hapa bana, alafu inakuja kutokea vice versa.
Vice versa. Yaani Mungu anajua kuchora ramani. Yaani usiombe Mungu akucholee ramani. Kachora ile ramani vizuri, akakosekana kutafsiri ndoto.
Na ikabidi
Ndio. Na ikabidi sasa huyu mwingine wakati si mfalme yule anahangaika, huyu mwingine amejifanya, unajua wakati mwingine mtu anakusaidia afu unamsahau. Lakini ikatokea mazingira sasa na wewe unataka uonekane. Mimi naamini kabisa yule alivyosema kwamba kuna mtu yuko gerezani aliwahi kunitafsiria ndoto, lengo lake ilikuwa ni mfalme na yeye muone. Umeona? Kwa sababu pale ni connection ile. Kwa hiyo kwa sababu ya yule, huyu akaja kuingia kwenye nyumba ya nani? Ya mfalme. Baada ya kutafsiri ndoto, mfalme anakuja kuona ya kumbe tafsiri ya ndoto iko hivi. Mimi naamini hata yule jamaa aliyemconnect Yusufu kwa Farao, huenda na yeye alifanya nini? Aliinuka. Mimi I believe that, labda haijaandikwa lakini I just believe that. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kuona Yusufu ile ndoto yake inakuja kufanya nini? Inakuja kutimia. Kwa hiyo kwenye swala la kutimiza ndoto ni swala ambalo ni sensitive sana na unahitaji kuwa na Mungu. Watu wengi hatutimizi ndoto zetu kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata kama ni kusudi unakutana na changamoto, unakata tamaa njiani kwa sababu you are not connected with God. Ukiwa connected na Mungu, hata kama kitokee kitu gani, utajikuta tu litapita, ni upepo. Mimi wanasema ni upepo. Upepo utavuma. Yaani mawimbi ya maisha yatavuma, lakini kusudi itasimama. Itafika mahali kuna watu watasema hivi, huyu ameanguka hapa hivi, atainukaje? Lakini unashangaa kusudi na kusimamisha.
Mimi nakubaliana na wewe kwa 100% katika eneo moja kwamba lazima pia uwe na mahusiano yasiyotia shaka na Mungu.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa sababu kama utakuwa ni una kusudi hilo umewekewa na wewe unalo, alafu ukapitishwa kwenye maanguko hivi, kwa kweli kama hauko imara unaanguka moja kwa moja.
Sawa kabisa.
Unaona yule anaambiwa mzee, toa sadaka mtoto wako. Ilikuwa ni anguko, ilikuwa ni jaribio moja hivi.
It was a test, yes.
Kwa sababu naamini hata wakati anaambiwa, wakati anatoa ahadi, pengine alikuwa kwenye uhitaji, kwamba emotion zaidi kwamba bana mimi ukifanya hivi nitatoa hiki.
Fanya hivi, fanya yes.
Unajua kuna watu wanasemaga hivyo, alafu kikitokea kumbe wakati anafanya alikuwa na uhitaji.
Afanye. Ndio maana mtu mmoja akasema kwamba hivi, usifanye maamuzi magumu ukiwa umekasirika, ukiwa na furaha sana, au ukiwa na huzuni sana. Don't make permanent decisions. Kwa hiyo a lot of people make a lot of promises wakiwa hawako ile normal katika ule utulivu. Kwa sababu ni katika makasiriko makali ndio mtu anafanya maamuzi ya kuachana na mke wake, mume wake. Ni katika makasiriko makubwa au huzuni mtu anafanya maamuzi ya kujinyonga. Kwa hiyo mara nyingi wanashauri sana hivyo.
Yeah, sure. Huyu Pastor Susan namtambua kama mwalimu, akisimama na kutoa neno natetemeka na machozi mpaka sasa. Namwangalia hapa, naona kuna kitu anakijaza kwangu. Mungu amsimamie afike kwenye kusudi. Ay, hajasema anaitwa nani. Mwingine huyu anasema okay, hiyo tutakuja kufafanua siku nyingine, maana unajua wakati unatoa mifano hapa kumbe unagusa na maisha ya wengine. Sasa najikuta mtu anauliza na hilo na hilo. Nataka tubaki kwenye nguvu ya kusudi la Mungu.
Kweli kabisa, kweli.
Da, anasema yani kipindi hiki nakipenda kweli.
Kinanipa matumaini ya kufika kwa Baba Mungu. Naitwa Frank Daniel, nipo Mwakabuta.
Amen. Amen.
Akaenda tena anasema da, ubarikiwe sana mchungaji.
Mm-hmm.
Anasema kama hawezi kutupa mawasiliano yake basi atuambie njia ya kumpata. Haya, mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Mama Mwasu toka Mpwapwa. Yusufu alipewa taarifa kuwa atakuwa kiongozi kupitia ndoto, lakini kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Mm.
Je, mbona hata wale wasiokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wanaota ndoto na zinatimia?
Hakuna mtu ambaye hana mahusiano na Mungu.
Mm. Mm.
Yaani kiumbe, yani mwanadamu aliumbiwa kuabudu.
Mm. Mm.
Kama hata onyesha njia sahihi, atatafuta kitu cha kukifananisha na Mungu.
Mm.
Ili mradi, kwa sababu mwanadamu aliumbiwa kuabudu. Alafu pia mwanadamu aliumbiwa uwezo ndani. Yaani mwanadamu alipokuja duniani alikuja na full package. Kuna mtu mwingine ambaye amepata neema ya kuonyeshwa atakuwa wapi kama Yusufu. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ana kusudi la Mungu kama Daudi ambaye hajaonyeshwa kwenye ndoto. It's very very possible. Lakini akawa anatembea kwenye nini? Kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye hachunguziki. Lakini fahamu kwamba hivi mwanadamu aliumbiwa nini? Kuabudu. Ndio maana kuna wimbo unasema nikufananishe na nini?
Mm.
Mungu, na wewe nini haufananishwi.
Mm. Mm.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Kwa
Kweli kweli wewe una kusudi.
mwanadamu aliumbiwa nini?
Eh?
Kuabudu. Kama hata onyesha njia kamili, ataabudu hata kama ni mizimu, ili mada anajitengenezea yeye mwenyewe.
Mm.
Ndio maana nasema nimewaona wengine wakikufananisha na miungu yao, yani wanamfananisha na miungu yao, lakini Mungu hafananishwi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hivi wengine hawana nini, hawana Mungu. Hapana, ni hawajapata kufundishwa au hawajafunuliwa namna ya kutafuta. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaonyesha kusudi lako kupitia ndoto. Kuna mwingine kusudi lako, kuna mtu anatumwa kwako. Samueli alitumwa kwa Daudi kuonyesha lile kusudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Na wakati yuko anachunga kondoo, alikuwa anapata experience mbalimbali za namna ya kuchunga. Kwa kuna vitu vingine unaweza kuwa unavifanya, alafu Mungu akaja kumuinua mtu usiyemjua ambaye amemtuma yeye mwenyewe. Ndio maana kanisani kwetu, kanisa la Ukombozi chini ya baba yetu na Bibi Malisa, tunafundishwa maombi. Omba Mungu, naomba uniletee mtu atakayenishika mkono anipeleke kwenye hatima yangu. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza usielewe kusudi lako ni nini, lakini ukawa unafanya vitu fulani hivi, Mungu akaja kumuinua mtu akasema hapana, huyu kwa hiki kitu alichonacho anaweza kuja kuwa msaada kwenye taifa, anaweza kuwa msaada kwenye jamii. Kwa hiyo Mungu akakuinulia mtu kama Daudi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa ndoto, kuna uwezekano wa Mungu kumuinua mtu, kumshurutisha mtu, kukushika wewe mkono ufike kule ambako Mungu anataka ufike. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo unaweza ukatambua kusudi lako. Kwa hiyo si.
Okay. Sawa. Hujagundua leo pamoja na kwamba na kuhoji, lakini
Yeah, you're very attentive. Yes.
sasa hapo sasa najikuta sasa naelemewa sasa kwa sababu mimi na enjoy.
Unaelewa?
Okay. Tunapaswa kufanya nini sasa katika mazingira ambayo Mungu ameweka kusudi kwa kila mwanadamu, lakini ndio tuko katika contemporary society kama hiyo ambayo imemchanganya vitu vingi, mchanganyo ya madhambi na mchanganyo mahangaiko ya maisha, mtu anakimbizana huku, anakwenda eneo ambalo hajakusudia kwa sababu ya mahangaiko ya kimaisha.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tunafanyaje ku maintain hiyo sasa nguvu ya Mungu, hilo kusudi ya nguvu la Mungu katika mazingira ambayo wote tuko lesi, yaani wote tutakimbia, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, lakini wote tunataka kuwa na hiyo focus.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Tunafanyaje mchungaji katika mazingira kama haya?
Unafanyaje? Sawa.
Mm.
Namba moja, kama nilivyotangulia, mahusiano na Mungu ni kitu cha msingi sana.
Mm.
Mwisho wa hizi kimbizana kimbizana kimbizana, there is God.
Mm. Mm-hmm.
And siku zote huwa nafundisha nasema, ukimweka Mungu namba moja, ukampa kipaumbele kama namba moja, atakuweka na wewe namba moja.
Mm.
Changamoto ni kwamba Mungu tuna wakati mwingine tunampa nafasi ya 20, wakati sisi tunatamani yeye, yani mambo yetu ayaguse kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo make God your priority.
Mm.
Namba 2, kuwa serious na maisha yako. Unajua kuna watu hawako serious kabisa na maisha. Yaani kuna mtu mwingine ni kama vile amekuja duniani kutalii. Duniani haujaja kutalii. Fahamu kwamba you have a limited time. Hata kama utaishi miaka mingi kama Metusela aliishi miaka 969 au kama utaishi miaka 33 ambayo Yesu aliishi, kuwa serious na maisha yako. Ufahamu kwamba mwisho wa siku utaondoka. Una legacy gani utaiacha nyuma? Watu watakukumbukia nini? Familia yako itakukumbukia nini? Kuwa serious na maisha yako. Lakini pia ni kumwomba Mungu akupe understanding ya nini kusudi lake kwenye hali uliopo au mazingira, aidha kwenye familia. Kwa nini Mungu ameruhusu wewe uwe kwenye hiyo familia na usio kwenye familia nyingine? Lazima uangalie mapenzi ya Mungu pale. Kwa nini Mungu amekuruhusu wewe kwenye taasisi fulani kwa wakati ule, kwa majira yale? Ukishaelewa pale kwa nini uko kwenye ile eneo, utakuta unapata mzigo, utagundua kuna kusudi lako. Lakini kusoma pia, kupata maarifa ni kitu cha msingi sana. Pata maarifa ya kutosha kama hivyo unavyosikiliza, pata maarifa ya kutosha yatakusaidia. Lakini namba 5 au namba 4, hakikisha wewe mwenyewe unakuwa na muda mzuri wa kujigundua. Jigundue wewe kwanza. Vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya bila ya nguvu? What are your strength? Nguvu zako ziko wapi? Kitu gani unaweza kukifanya kwa urahisi na kwa wepesi? Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini kuna maandiko yanasema wakati mwingine kwamba tunapaswa kujifunza kwa mataifa. Kuna siku moja nilikuwa nafuatilia interview moja ya mtu mmoja anaitwa Michael Jackson. Alikuwa na Oprah Winfrey. Akawa katika yale mahojiano wanajaribu kuhojiana vile, akaulizwa huyu kitu gani ambacho kama kitu gani anakipenda. Akasema ni music is in his blood. Nakumbuka katikati ya interview, kwa wale ambao walifuatilia interview iko kwenye YouTube, kuna wakati alimuomba kama vile kuimba kitu fulani. Huyu anaendelea kuimba kwa sababu it's something ambayo iko kwenye damu yake, anakifanya kwa wepesi. Huyu anaendelea kuhoji, yani kuna kitu fulani ambacho kilitokea pale katikati. Huyu anaendelea kuhoji, huyu tayari kashazama kule, niko addicted na nyimbo. Anasema addiction, yani nimekuwa addicted na mziki na kusimama kwenye theaters na maeneo mbalimbali kwa sababu it has been built in me, I do it freely. Kuna mtu mwingine kuimba hawezi kuimba hivi, mwingine mpaka afanye mazoezi. Kuna mwingine akiamka tu asubuhi tu hahitaji mazoezi anaimba. Lakini kuna mwingine mpaka afanye mazoezi ndo anafanya nini? Anaweza kuimba. Kwa hiyo find your strength. Kitu gani unaweza kukifanya kwa wepesi? Tafuta kitu. Je, kitu gani unaweza kukifanya ambacho huhitaji kiki, yani kuonekana mbele za watu, lakini unakifanya unahisi uko completed. Kuna kitu gani unaweza kukifanya ambacho ukikifanya unahisi una amani? Jaribu kutafuta hivyo vitu, utashangaa vina nani. Lakini mwisho wa siku cha kukutia moyo ni kwamba katika mazingira yote, najua kuna watu wengi hapa wengine hawaelewi kwamba mimi ni kama vile natumikia kusudi la Mungu, lakini nakutana na vita vingi sana. Sikia, vita ni sehemu ya kusudi. Na wakati unamtumikia Mungu katika kusudi, ndipo utakutana na vita vya kila namna. Yaani kuna mambo ambayo hukuwahi kutarajia kwenye maisha yako utakutana nayo. Mambo magumu sana ambayo hukuwahi kutarajia kwenye maisha yako, utashangaa unakutana nayo. Unakutana nayo sio kwa sababu wewe una shida, ni kwa sababu ya kusudi umebeba. Katika safari hiyo ya kutumikia kusudi, utakutana na watu watakuchukia. Kuna mwingine anaweza kuambia unaringa. Huyu dada anaringa sana. Sio kwamba anaringa. Yale kinachotafutwa pale ni ile kusudi ambalo umelibeba. Utatafuta wakati mwingine utatukanwa na watu ambao hukutarajia kwenye maisha yako. Utasalitiwa na watu, utaumizwa na watu, utadhalilishwa. Sio kwa sababu unadhalilishwa kwa sababu ni wewe, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo usikate tamaa. Wakati uko kwenye safari ya kusudi lako, usikate nini? Usikate tamaa. Go on. Hata kama kuna mtu mmoja anajipigia makofi. Kama hamna mtu wa kujipigia makofi, chukua mikono yako, jipigie makofi wewe mwenyewe. Nenda mbele na Mungu atafanya nini? Utashangaa tunakuja kuona mbeleni. Na kumbuka kwamba wanadamu tuna tabia, mtu anapoanza safari huwa hatuna tabia kupigia makofi watu. Huwa tunapigia makofi mwishoni. Kwa hiyo wewe ni kiongozi wa maisha yako, ni kiongozi wa hatima yako, ni kiongozi wa kusudi lako. Kwa hiyo fahamu kwamba hivi kusudi, kwenye kutimiza kusudi kuna hatua mbalimbali.
Okay.
Wana wa Israeli jangwani walikuwa na vituo 40 na kila kituo kilikuwa kina maana yake. Kwa hata katika kusudi la kutimiza kusudi kuna vituo vingine vya kulia, vingine vya kupotea, vingine vya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ukimaliza kuchanganyikiwa unarudi tena kwenye nini? Kwenye kusudi.
Kwamba katika safari kuna vituo.
Ndio.
Vipo vya kuchanganyikiwa, vya kupumzika, vya kutapeliwa, kufanikiwa.
Kutapeliwa.
Vyote hivi ni vituo, lakini visikuondoe wakati mwingine kwenye kusudi, kwa sababu inaweza kuwa ni stage.
Ni vituo tu. Yes.
Naomba tuombe tuondoke. Lakini pamoja na hayo, watu wameomba sana mawasiliano yako.
Ndio.
Sasa ukiwa sijui, mimi nalijua balaa huko. Kwa maana kama sijui. Sijui wengine nimeona wanasema wanataka kuwasiliana, wengine wanataka kuuliza maswali, wengine sasa sijui ni modo gani mimi naweza nikaruhusu hapa namna ambavyo nafikiri wanaweza kukupata.
Okay. Njia rahisi ya kunipata, Kanisa la Ukombozi, na namba ya simu ni 0754 088938. Kwa hiyo hiyo ni namba ambayo inatumika kwa ajili ya huduma yoyote ambayo unahitaji wewe. 0754 088938. Lakini pia ninapatikana kwenye akaunti zangu za Instagram, Suzanne Malisa, ni SUZANNE alafu Malisa. Lakini pia kwenye akaunti ya Facebook napatikana kwa Pastor Susan BG Malisa au Susan Clement. Susan Clement au Pastor Susan BG Malisa. Kwa hiyo ninapatikana katika hizo account.
Asante sana.
Ndio.
Aya, naomba tujikabidhi tuondoke tafadhali.
Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu wa ajabu, tunasema asante kwa kipindi hiki, kimekuwa ni kipindi cha baraka sana. Asante Mungu wa mbingu na nchi ambao umeruhusu mimi na mtumishi wako Alois kututumia kama vyombo kwa ajili ya kufikia maelfu na mamilioni ya watu wakati huu. Najua kabisa ndani ya mioyo ya watu wengi, wengi wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini kwa ajili ya kutimiza kusudi lao. Wengine wanafanya ajira na sio kazi ambayo umewaitia. Wengine wanafanya kazi uliowaitia lakini wanakutana na changamoto mbalimbali. Roho Mtakatifu ambao umeruhusu niwepo katika studio hizi pamoja na mtumishi wako Alois, ninakusii ukawafungue macho yao ya rohoni, hata kupitia ndoto waweze kutambua kusudi lao. Na kusii Mungu wa mbingu na nchi, hata wale ambao wametambua kusudi lao lakini kusudi lao limewafanya waingie kwenye vita kali, kama ile vita ya Ayubu, kama ile vita ya Daudi ya kukimbizana na Sauli katika misitu na mabonde kwa miaka 25. Mungu ninakusihi ukawape nguvu ya kusimama, neema yako ikaongee. Wewe ni Mungu, una mapenzi mema na sisi, unapenda watu wako tufanikiwe. Ninakusihi yale yote ambayo tumeomba, tumeongea mahali hapa, yakawe kama mbegu katika mioyo yao, yakaingie kwa kila moja moja wao, na kila mtu apate nguvu ya kusimama tena, hata waliokata tamaa wakainuke tena. Asante Mungu wa mbingu na nchi, hata tunapoondoka mahali hapa, na si neema yako ikaendelee kuonekana, nguvu zako zikaendelee kuonekana, ukabariki wakurugenzi wa television hiyo, bariki wafanyakazi wote, wainue wale ambao wametambua kusudi lao, wape nguvu ya kusonga mbele bila kukata tamaa. Asante Mungu kwa sababu naamini uko katikati yetu, na mwezi huu wa tano ukiwa ni mwezi mpya kabisa, tutafanya mambo mapya na zawadi mpya kwa ajili ya mwezi wa tano zitakuwa juu ya maisha yetu. Asante Baba yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Amen.
Amina.
Nakushukuru sana.
Amina, shukrani.
Asante sana.
Amina, amina.
Nitakusumbua ili uje tena.
Asante. Amina.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Alois Nyanda na nilikuwa na mchungaji Susan BG Malisa ambaye leo ametupitisha katika nguvu kusudi la Mungu na kwa mwanadamu.
Asante. Amina.
Sasa tumetamatisha. Nawashukuru sana kwa niaba ya timu nzima, msimamizi na mtayarishaji Manuel Makuliga. Niwatakie Jumapili njema. Tukutane Jumapili ijayo tena kwenye Amka na Tumsifu Mungu. Mungu awatunze.
Amina.
Nakushukuru sana.
Amina.
Asante.
Ungana nasi hapa Star